Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. Nimerejea hapa na story inamuhusu kijana Hamis Saidi Hamis. Huyu alikuwa ni mshiriki wa mashindano ya kusaka vipaji vya sauti hapa nchini Tanzania, na kuwa nazungumzia Bongo Star Search, wengi tukifahamu kama BSS, ambayo inaendeshwa na Benchmark Production chini yake Madam Rita Paulsen. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa BSS ya msimu uliopita 2019, dhahiri utakuwa unamfahamu vizuri kabisa Hamis. Hamis ni kijana ambaye aliweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi na akapata wafuasi wakubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na uimbaji wake, namna ambavyo alikuwa akipiga gitaa, lakini kubwa zaidi watu wanasema kwamba ni huruma ambayo iliwajaa Watanzania kutokana na walivyokuwa wakimuona mazingira yake. Anaonekana ni mtu fulani ambaye anatoka katika maisha duni, kwa hiyo wakajikuta wanamuonea huruma sana na kutamani angekuwa mshindi wa Bongo Star Search, lakini Hamisi hakujaliwa hata kuingia katika ile top 3 ya washindi wa BSS, alitoka katika top 7. Sasa bwana, kitu ambacho kimenileta hapa kuhusiana na Hamis, Hamis ameweza kufeli masomo yake ya kidato cha 4. Mtihani wake wa kidato cha 4 Hamis hajafanya vizuri, wanasema amepata division 4 ya kuelekea mwisho kabisa. Kwa hiyo hakuna namna ya Hamis kuweza kuendelea na advance, yani inamaanisha kwamba kuendelea na form 5 and form 6, au Hamis kwenda chuo chochote kile ambacho atajiendeleza, lakini zaidi ya hapo labda akarudie mtihani au afanye kitu kingine. Kwa hiyo imekuwa ni story kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikasema si mbaya nikuletea taarifa, kwani umekuwa ni shabiki yake, umekuwa ni mtu ambaye unamfuatilia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikasema nikuletee story ili uweze kupata kile ambacho kimemtokea Hamis. Wiki iliyopita Baraza la Mtihani Tanzania NECTA liliweza kutangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 na kidato cha pili, na tukaambiwa kwa upande wa kidato cha 4 na kidato cha pili kiukweli kwa 2019 ufaulu umeongezeka, na tayari tukaona binti mmoja kutoka kule Arusha ndiye amekuwa Tanzania 1, amepata 1 ya 7, lakini kuna kijana mwingine kutoka kule Simiyu na vijana wengine ambao wamefanya vizuri katika matokeo yao ya kidato cha 4. Hata yule binti ambaye alifiwa na familia yake, binti Ana Zambi, amefanya vizuri, ingawa hata yeye pia anasema alitamani apate division 1 lakini alipata division 2. Mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu akanazungumza kule Instagram, kila aliyemaliza kidato cha 4 wanakuja kumposti hapa, wanasema amepata 1, amefanya vizuri. Je, hakuna ambao hawajabahatika kufanya vizuri? Maneno yamekuwa mengi, huyu amezungumza hili, huyu amezungumza hili. Kwa hiyo baadaye tukaja kujua kumbe miongoni mwa watu ambao hawajafanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 ni Hamis Said Hamis ambaye alikuwa ni mshiriki wa BSS mwaka 2019. Na baadhi ya watu wakaanza kutoa komenti zao na kusema kwamba siku zote mshika mawili moja humponyoka. Oh, Hamisi basi ndo ufike wakati wa Harmonize kumsaini na kumsaidia. Oh, kila mtu amezungumza lake. Nikasema nije nikupatie taarifa hii kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuwa na ushauri gani kwa Hamis katika matokeo haya ambayo ameyapata katika mtihani wake wa kidato cha 4, au una lipi la kushauri wale watu waliojitoa na kusema umuendeleze kimuziki, utakuwa ni wakati sahihi au inakuwaje? Baada ya matokeo kutoka, kila mtoto alitamani kwenda kutazama matokeo yake. Miongoni mwao ni kijana Hamis Saidi Hamis ambaye alienda kutazama matokeo yake, na kwa bahati mbaya ni matokeo ambayo yalimpa majonzi makubwa na kuweza kumrejesha Kigamboni kwao Dar es Salaam, akiwa ni mtu ambaye amejiinamia chini na hana raha hata kidogo, kwa sababu dhahiri hakuna anayependa kufeli. Hayupo na hatatokea. Kwa hiyo unapoenda kutazama matokeo yako alafu unakuta umefeli, roho inauma sana, inauma mno. Unafikiria miaka 4 ambayo ulikaa shuleni, lakini pia ada za wazazi ulizotumia, lakini pia ulijiamini na ulifanya vizuri katika masomo yako ambapo ulikuwa ukipewa mitihani ya testi huko nyuma, ila final umeweza kuanguka, inaumiza sana. Kwa hiyo Hamisi aliweza kurejea kwao Kigamboni akiwa ni mtu mwenye huzuni, anajiinamia mwenyewe, anajililia moyoni mwake akisikitika, kiukweli nimefeli, nimefeli. Lakini mwisho wa siku yote ni yote, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu tu aweze kumpa moyo wa subra na kuangalia ni kitu gani ambacho atafanya kwa sasa, kwa sababu umri bado mdogo, anaweza akaanza kurejea masomo ya QT na akafanya vizuri pia akaendelea mbele, au akapata nafasi ya kujiendeleza na chuo chochote kile, maisha yakaendelea. Lakini sasa baada ya matokeo ya Hamis kutoka, watu wengi wamekuja na neno la kwamba mshika mawili moja humponyoka. Ni baada ya kujikumbushia kule nyuma alikotoka Hamis. Hamis alienda katika kushiriki BSS akiwa yupo kidato cha 4, na Zile siku ambazo anaenda kwenye audition ilikuwa ni kuelekea mtihani wake wa kidato cha 4, na ndio maana hata kuna kipindi watu walihisi Hamisi ametolewa katika mashindano, lakini baadaye Madam Rita akaja kutuambia Hamisi hajatolewa, bali hiyo siku Hamisi alikuwa anaenda kufanya mtihani wake wa kidato cha 4, alikuwa anaenda kumalizia mtihani. Audition za BSS zinaanza mwezi wa 10, wa 11 ataingia kambini, wa 12 atapatikana mshindi, hivyo. Kwa hiyo huyo wa 10 wanazunguka katika baadhi ya mikoa, wataenda Mwanza, wataenda Dodoma, wataenda wapi, lakini Dar es Salaam unakuwa mkoa wa mwisho. Na Hamis alikuwa ni mshiriki wa BSS kutoka Dar es Salaam. Sasa ameingia katika ushiriki, wameanza nguo ya kwanza, amepita, ameendelea, hatimaye ikafika ile mchujo sijui nini na nini, watu wengine wakachujwa. Hamisi tukaa tumuone, watu wakasema, "He, yani mmeona Hamisi wetu tumempenda na kwenye mitandao amekuwa Hamis Hamis, mnamtoa, hatuangalii tena mashindano." Maneno yakaanza kuwa mengi, hatuangalii, we Madam Rita una upendeleo, umeshampanga mshindi, unataka umpe hiyo pesa milioni 25 sijui milioni 20, sababu umeona tukimpa Hamisi tutamuoja, alafu ni mtu ambaye ametoka katika mazingira fulani duni, mazingira yake hayatobadilika, kwa hiyo moja kwa moja utajua hujampa hela. Oh, mna upendeleo, Master J una roho mbaya, wewe DJD sijui ndio maana yani maneno fulani makali. Ilifikia wakati wanamtukana Master J mpaka anasema alimtukania mama yake, Madam Rita akatukanwa, Lady Jaydee akatukanwa, Dul Sax akatukanwa, lakini baadaye wakasema je, tumrejeshe Hamis au tusimrejeshe? Lakini kumbe alikuwa Hamis hajatolewa, alikuwa ameenda kumalizia mtihani wake wa kidato cha 4. Sasa kilichofanyika, Madam Rita akamwambia Hamis kamalizie mtihani. Baada ya kumalizia mtihani, Hamis akawa amerudi, kwa sababu unaambia anatoka tu kwenye mitihani, anapiga simu, Madam nije. Kwa hiyo namna gani ambavyo alikuwa haja concentrate katika mtihani, aliconcentrate katika masomo. Na hata Madam Rita alisema, mimi siwezi kusema kwamba nimzuie kwenda kutokufanya mtihani, hakati haya ni maisha yake na muziki upo tu, hata kama akifaulu atakuja kujiendeleza mwenyewe kimuziki. Kwenye muziki huku katika mashindano kuna kupata na kukosa. Sasa je, ni mwache huku katika mashindano alafu asije kuwa mshindi? Alimfanya mwenzake asiweze kufanya mtihani wa kidato cha 4, amefeli na huku amefeli. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo Madam Rita alizingatia ni namna gani Hamis bado ni kijana mdogo, anahitaji kupata elimu. Kwa hiyo akamruhusu na akamwambia naomba ukafanye mtihani, nafasi yako iko pale pale. Hamisi akaenda kufanya mtihani, lakini dhahiri inaonyesha hakuconcentrate katika mtihani wake wa mwisho kidato cha 4, lakini aliconcentrate katika BSS. Lakini yote wanasema mtaka yote kwa pupa hukosa yote, hata BSS hakuweza kuingia katika ile top 5, akawa ametolewa katika mashindano na akawa ameshinda kijana mmoja kutoka kule mkoani Mbeya anaitwa Meshak. Alafu Hamis safari yake ikaishia hapo. Aliambulia TV ya nchi 32 kutoka Star Times. Matokeo yametoka, amedondoshwa katika mtihani wake kidato cha 4, hajaweza kufanya vizuri. Sasa watu wanajiuliza kwa nini imekuwa hivi, na ushauri kwa vijana wengi, mnapokuwa katika mitihani basi mconcentrate katika mitihani, haya mengine ya dunia yapo tu, miache. Kwa hiyo zimekuwa ni baadhi ya comment, watu wanasema kwamba hivyo msifanye hivyo, someni. Hawa ambao wanafanya vizuri sana walisoma wengine, ingawa wengine kama kina Diamond waliishia kidato cha pili wapi na wapi, lakini wamekuja kujiendeleza na wana talent kweli kweli. Sisemi kwamba Hamis hana talent, tumeiona talent yake mpaka leo anakuimbia kwamba umepika dona, umetoa mabuja, sijui unajiita Mwarabu wa Unguja, demu gani una vigimbi, sijui ni kawimbo fulani katamu kana konga, unasikiliza unaenjoy, lakini yote ni yote ni kumwombea heri tu. Kipindi Hamisi anashiriki BSS, kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza kusema kwamba wanaweza kumsaini katika lebo zao. Miongoni mwao ni Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Boy Music Worldwide alisema atamsaini Hamis, lakini mpaka leo tumeona kimya, na aliposti akasema tunamsign mfalme mwingine wiki ijayo, lakini mpaka leo hakuna kilichotokea. Je, hizi zimekuwa ni sababu za kuweza kumfanya Hamis amefeli katika mtihani wake wa kidato cha 4? Waliweza kumfanya akawaza mambo makubwa sana kwamba yani nimeingia tu katika muziki, naenda kusainiwa na Konde Boy, naenda kusainiwa na Harmonize, au naenda WCB, naenda popote. Imekuwa ni sababu ya kuweza kuweka kichwani na kusahau kile ambacho alifundishwa na mwalimu, kupelekea kufanya vibaya katika mtihani wake wa kidato cha 4. Unaweza ukadropisha comment yako na ukamshauri kitu chochote kile. Mbali na Hamis Saidi Hamis kuweza kufanya vibaya katika mtihani wake wa kidato cha 4, mtoto wa Kajala pia tumefahamishwa Paula yule amefeli kwa mara nyingine tena. Paula alimaliza kwa mara ya kwanza kidato cha 4 mwaka 2018 pamoja na mtoto wa Mona Lisa, na mtoto wa Mona Lisa akapata division 1, lakini Paula hakufanya vizuri. Walimsema sana katika mitandao, wakamchamba, wakasema oh, wamekaa tu katika na mama yake sijui na nini, mtoto Kajala na akili, walimsema sana. Lakini mama yake akaona ipo nafasi ya kumrejesha binti yake shule na akaweza kufanya tena mtihani wa QT. Kwa hiyo mwaka jana tena 2019 alirejea kufanya mtihani wa kidato cha 4, lakini bahati haijakuwa kwake tena kwa mara nyingine tena, hajafanya vizuri, hajapata matokeo mazuri, amefeli kwa mara nyingine tena. Sasa comment zinakuja wanasema sio lazima wote Usome. Mama ampeleke chuo cha ufundi, amuingize katika sanaa, au hata amfungulie tu biashara. Kama anajua mahesabu, basi maisha yaendelee. Kung'ang'ana na kitabu, watu wanasema kusoma ni kipaji, sijui nini na nini. Mimi nikasema da, bado binti mdogo sana, watu wanarejea, watu wanarudia mara nyingi sana. Kwa hiyo anaweza akamrejesha tena shule, au kama mawazo ya watu wanavyosema kwamba ampeleke chuo cha ufundi nini na nini hivyo. Wewe unamshauri kitu gani Kajala kwa hili la mtoto wake kwamba amefeli mara ya pili? Kitu gani ambacho unamshauri afanye kitu gani kwa mtoto wake? Dropisha comment yako, alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali, na kutakia siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.